Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha online cha BFG TV, tuko na dada hapa, kama vile sio kama ni mwenyekiti, kama ni conductrice, yeye mwenyewe atatueleza kadiri na kundi ambalo analiongoza katika kanisa gani
Kanisa la Swahili Worship Community Methodist Church.
inapatikana.
Inapatikana pale Aluminium Drive.
Ndugu, tunamsikia anasema kama yeye anashiriki ama yeye ni mwenyekiti wa kwaya ambaye inaitwa ni Gospel Choir. Gospel Choir?
Yes,
Gospel Choir ambaye anapatikana pale ku Alarm Drive. Kwa hiyo tunapenda tusikie mawili matatu kupitia yeye. Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Maggie David, Mama Pastor. Mimi kama gisi Papa journalist anasema hapo, mimi naongoza kikundi cha Gospel Choir. Nilianza kundi, ilikuwa kundi kilikuwa na watu 5, lakini tulimshukuru Mungu kwa sasa hivi tushakuwa zaidi ya watu 5. Na hapo hivi nilikuwa nikiongeza mimi mwenyewe, lakini Mungu alisaidia, nimepata conductrice pale ambaye anaitwa kwa jina la Noela Kavira, nikapata sekretari ambaye anaitwa Adolphine Asokolo na wengine pamoja na kamati yangu. Sasa hapo hivyo tunaburudika ili tupeleke injili ya Bwana huko mbele. Na siku ya leo kwa kweli nimeshukuru, kwani tulikuwa kwenye ukumbusho wa gisi Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na za kwako. Na ndio maana tuko hapa kwa kweli tumelishwa, tumesaza, kwa kweli tumeshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo nasikia unasema kama mlianza kama watu 5, sasa hivi mnakaribia kama watu.
Sisi vitu nakaribia watu 20 ambao wanamtukuza Mungu katika mji wetu wa Lexington.
Kwa hiyo kuna changamoto zozote ambazo ulipitia hapo mbele kabla kuwa ya watu 5, sasa hivi mna watu kama 20 zaidi, kuna changamoto zozote zile?
Ya basi unajua katika kazi ya Mungu ambayo nilianzisha nayo hiyo kundi ya Gospel Choir, wengi wetu walitoka, lakini juu kazi ya Mungu, Mungu akishasimamisha kitu, Mungu aliendelea kuleta wengine na mpaka gisi munaona hiyo kundi inasimama hapo hapo.
Kwa hiyo umesema mwenyekiti wa conductrice sasa hivi ni jina lake nani tena?
Conductrice wangu anaitwa jina la Noela Kavira, kwa sasa hivi aliwahi kwenda nyumbani, unajua basi bado angali muya.
Ndugu watazamaji, kisi mmesikia conductrice wake bado angali muya ama, na tukipata chance tutaweka picha yake, na kama tukipata chance basi tutapata picha hata siku nyingine. Kwa hiyo ndio mawili matatu ambao tumesherehekea sisi wote, tumekula na wengine wamo ndani humo bado wanasherehekea Pasaka. Kwa hiyo ni siku ambayo tulipata ukombozi. Kuwa nasi, usikose kusubscribe, kulike na kushare channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi ambavyo vinavyokujia kila siku. Tunashukuru sana. Easter njema na weekend njema. Thank you. Bye.
Taifa teule Israeli walimuasi Bwana, Wayahudi nao wakafanya mbinu za kumuua, wakamkamata wakamuweka mbele ya Pilato, kwenye askari wakimuita kama Goliati. Pilato kauliza, wataka niwafungulie nani? Wakasema wote, tufungulie mkora Baraba, tumtende Yesu. Wakasema huyo asulubiwe, damu yake huyo iwe juu yetu na watoto wetu. Yesu akawatazama kwa huzuni, ayayaya, oh, oh.